Ambao ni God's chosen people, watu waliochaguliwa na Mungu. Lakini pia inasemekana kwamba kiliandikwa kati ya miaka ya 1446 na 1406. Kwa hiyo 1446 na 1406 kabla ya Kristo kuzaliwa. Amina. Sasa sisi tuko baada ya Kristo kuzaliwa. Hii ilikuwa ni kabla ya Kristo kuzaliwa. Na inatuonyesha, inaendelea kutuonyesha story nzima ya safari ya wana wa Israeli, na zaidi pale walipokuwa katika bara au bonde la mlima Sinai au jangwa la mlima Sinai, yaani chini ya mlima Sinai. Na ukiangalia mstari wa kwanza hapa inaonekana kwamba walikaa katika mlima Sinai au tangu watoke kule Misri mpaka sasa, katika kitabu cha Hesabu ni miaka miwili imepita. Kwa hiyo bado hawajafika Kanani, wako Sinai, lakini miaka miwili imepita. Hapa kwenye mstari wa kwanza anatuambia kabisa kwamba Bwana akanena na Musa katika bara ya Sinai, hemani mwa kukutania, siku ya kwanza ya mwezi wa pili katika mwaka wa pili baada ya kutoka kwao nchi ya Misri. Kwa hiyo tangu watoke Misri ndio miaka miwili imetimia. Kwa hiyo unaweza ukafikiria jinsi ambavyo hii safari ya kuiendea nchi ya ahadi haikuwa safari ndogo. Hapa ndo kwanza mwaka wa pili. Na kutokana na maandiko tunajua kabisa kwamba walikaa katika hiyo safari, walikaa miaka 40. Safari nzima mpaka kufika nchi ya ahadi ilikuwa ni miaka 40, lakini sasa tuko kitabu cha Hesabu hapa ndo kwanza miaka miwili imeisha. Kwa hiyo kuna miaka 38 mbele tutakuwa tukisoma huko walikuwa wakifanya nini katika safari yao hii ya kuelekea nchi ya ahadi. Ni vizuri tukavijua hivyo ili tukiwa tunasoma tunakuwa tunajua ni walikuwa wako wapi na kadhalika. Lakini hapa katika mlima Sinai pia tuliona katika kitabu cha Kutoka kwamba katika mlima Sinai ndipo ambapo Mungu alimpa Musa zile amri 10, si ndio? Ndiko ambako Musa alienda mlimani akakaa huko, wakamsubiri, akakaa, akaongeza siku, akaongeza siku, lakini ilikuwa nini? Kwa sababu alikuwa anangoja kumsikia Mungu, na ndipo aliposhuka na zile amri 10. Amina, ambazo tunazisoma kila wakati kwamba amri 10 za Mungu ni hizo tunazisoma. Lakini pia katika huu mlima Sinai tuliona pia kwamba katika mlima Sinai ndipo ambapo waliweza kujenga, Mungu aliwapa maelekezo kujenga hema ya kukutania, mahali ambapo watakuwa wanakutana na Mungu na Mungu atakuwa akizungumza nao. Kwa hiyo ndipo Mungu alimpa Musa maelekezo kwamba hapa mjenge hema ya kukutania, na tulisoma vielelezo vya hema ya kukutania vilikuwaje, madhabahu ilijengwaje, ilitumia miti, mbao, dhahabu, shaba, watu walikuwa wakileta vitu kwa ajili ya kujenga ile hema ya kukutania. Kwa hiyo katika mlima Sinai pia kuna historia kubwa ambayo wana wa Israeli walikutana na Mungu live, uso kwa uso. Walikuwa na ile kukutana na Mungu na kupewa maagizo kupitia mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa ni Musa. Kwa hiyo sasa katika kitabu hiki cha Hesabu tunaona jinsi ambavyo Mungu amekuwa akitaka sasa kuenda mbele na wana wa Israeli, ku move forward, kuendelea mbele na wana wa Israeli. Na yamkini Mungu alikuwa akiona wakati ujao, sababu tunasema Mungu yeye anaujua au anauandaa mwisho kabla ya mwanzo. Tunasoma hivyo katika Biblia. Kwa hiyo alikuwa anajua kabisa kwamba tunapoendelea na wana wa Israeli, hawa wanapowapeleka kuingia nchi ya ahadi, Mungu anawaona kabisa kwamba hawa watakuwa ni watu wa aina gani, kwa hiyo wanahitaji kuwa na majeshi, kwa hiyo lazima niwaandae. Kwa hiyo tunaona Mungu akifanya maandalizi hapa katika hii sura ya kwanza ya kitabu cha Hesabu, anafanya maandalizi ya kuandaa wana wa Israeli kujiandaa na hii safari ya kuingia katika nchi ya ahadi, kwa sababu aliwaambia kwamba nchi hizo mtaimiliki hiyo nchi, lakini haitakuwa rahisi, kwamba haitakuja tu hivi, ni lazima kutakuwa na kupigana, na kadri mtakapokuwa mkishinda ndivyo mtakapokuwa mkimiliki. Amina. Kwa hiyo tukiendelea kusoma hizi sura huko mbele tutaona kwamba watakuwa wakipigana na kabila tofauti tofauti, na kadri watakapokuwa wakiwashinda yale makabila ndivyo watakapokuwa wakimiliki hizo ardhi zao, ndivyo watakapokuwa wakimiliki. Kwa hiyo Mungu hapa alikuwa anaona mwisho kabla ya mwanzo, kwa hiyo anawaandaa kwa ajili ya safari inayokuja. Tunajifunza nini? Na sisi pia hapa tujifunze kitu kwamba Mungu wakati mwingine kuna vitu tunapitia katika maisha yetu ni kwa sababu anatuandaa kwa ajili ya maisha ya baadaye, kwa sababu yeye tayari anajua picha, Anajua ni kitu gani kitatokea katika maisha yetu kwa wakati ujao. Kwa hiyo kuna vitu vitakuwa vinatokea katika maisha yetu kila itwapo leo, kwa sababu Mungu anatuandaa kwa ajili ya hizo siku zijazo, ili zinapofika hizo siku tusitetereke, tuweze kujua kwamba haya ndiyo majira na wakati wa Bwana, kwamba ilimpendeza Mungu kwamba iwe hivi ili tuweze kuvuka. Lakini kitu kingine tunachojifunza hapa ni kwamba chochote ambacho ni kizuri au chochote ambacho tunakitaka hakitakuja kiulaini ulaini tu. Ni lazima kuna kupigana, ni lazima kuna kupambana, ni lazima kuna kutia juhudi na bidii ili kukipata hicho kitu. Kwa hiyo wana wa Israeli mpaka sasa hawajaingia nchi ya ahadi, japo wanajua kwanza kwamba tutaingia, tumeambiwa kuna nchi ya maziwa na asali na nini, lakini mpaka sasa hawajaingia, wapo wanaendelea kupambana. Na kulingana na Biblia ina maana hapo walipo tayari wapo jangwani, wapo katika bara ya Sinai. Ukisikia neno bara, bara maana yake ni mahali hapo ni yani ni sehemu plain, tupu, kwa ni tayari wako katika jangwa. Kwa hiyo japo wanaelekea katika nchi ya ahadi, wanaelekea katika jambo zuri, japo wanaelekea kwamba ni kwenye maisha sasa, japo mtu unaelekea kwenye familia nzuri, au unaelekea kwenye kuolewa au kuoa, au unaelekea kwenye kupata kazi, au upo kwenye kazi unaelekea kwenye kupanda cheo, au upo kwenye utumishi unaelekea kwenye kuwa sasa na huduma yako, au na kanisa lako, au na nini. Hivyo vyote unaviona ndio, lakini havitakuja kirahisi. Liko jangwa, ni lazima kulipita, na hilo jangwa tunaweza kulipita tukiwa na Mungu. Amina. Na tukiwa tunasikia Mungu na kufuata maelekezo ya Mungu, kama vile Musa alivyokuwa akisikia Mungu na alivyokuwa akifuata ili kuelekea ile safari ambayo alikuwa anaelekea. Amina. Kwa hiyo ni lazima kukaa na kuandaa akili zetu. Na unapokuwa unapitia jambo gumu, usifikiri kwamba tu kwamba ni shetani. Sio wakati wote ni shetani. Wakati mwingine ni kitu hicho kimeruhusiwa ili kukutengenezea misuli. Mwambie jirani yako, hilo jambo limeruhusiwa kukutengenezea misuli. Yeah, chochote unachokipitia kimeruhusiwa kukutengeneza, kimeruhusiwa kukuandaa ili yamkini ukapate kuja kuwa mtu fulani mkuu mbele katika safari yako ambayo Mungu amekusudia. Amina. Ikiwa ni wewe ni mama au ni baba, kwa mfano unapita kwenye changamoto za familia, yamkini Mungu anataka baadaye uje usaidie familia zingine. Kwa hiyo leo hii anakupitisha katika changamoto ili baadaye ukikutana na mtu mwenye changamoto uweze kumsaidia kwa namna ambavyo wewe ulivuka, na yeye uweze kumsaidia namna hiyo hiyo aweze kuvuka. Kwa hiyo hakuna kitu kinakuja bahati mbaya. Kila kitu kiko katika utaratibu wa Mungu na kimeratibiwa katika maisha yetu kwamba huyu Victoria atapitia 1, 2, 3 ili aweze kufikia safari yake. Ni mpango wa Mungu. Amina. Lakini katika yote haya Biblia inatuambia katika Warumi 8:28 kwamba katika mambo yote Mungu hutenda wema kwa hao wampendao, hao walioitwa kwa jina lake. Amina. Kwa hiyo katika mambo yote mazuri, mabaya, bado Mungu anatenda wema kwetu sisi. Kwa hiyo japo tunaliona ni negative, wewe unaweza kuona ni hasi, unaweza kuona kwamba ni la maumivu, linaniumiza, ni la uchungu, siliwezi, ni kubwa, nimelizidi, lakini hakuna jambo ambalo la kuzidi. Wanasema kila linalokuja limeletwa kwa kusudi, lakini pia Mungu atafanya mlango kutokea. Lakini chochote ambacho unapitia ujue kabisa kwamba Mungu anatenda yote kwa wema kwetu sisi tunaompenda, kwetu sisi aliyotuita kwa jina lake, kwa ajili ya makusudi yake. Usisahau hilo neno. Warumi 8:28. Wakati wote hilo neno likutie moyo, na pale ukaweke jina lako pale kwamba Mungu hutenda wema kwangu mimi Victoria, Mungu hutenda wema kwangu mimi fulani, Mungu hivyo. Hebu fungua Warumi 8:28. Fungua Warumi 8:28. Warumi 8.